Asante.
Umependeza Mutima kweli kweli, na uona
Asante. Asante.
vitu vimo, vitu wapendavyo Gen Z vya kutosha, si ndio?
Vipo. No. Eti. Yeah.
Kitu gani kizuri ambacho unakipenda kuhusu Kings Music?
Kings ni watulivu, ni watu ambaye wako unique, hawafanani na kila mtu.
Ndio.
Yeah, ni watu ambaye wana upendo. Yeah, wana upendo sana.
Wanakupenda kweli?
Sana. Sana.
Upendo upi huo?
Mi ni kama queen kwao.
Si ndio?
Unajua gisi wanavyo treat queen ndio wanavyo ni treat.
Wanakutreat wewe.
Yeah, which is nice.
Nani ambaye amezidisha treatment sasa?
Napenda.
Ambao ukiangalia na kabisa hizi treatment za ukwini hizi kwa kweli hatari.
Ni wote. Lakini sana sana of course bosi ndo anaongeza zaidi kwa sababu ni msanii. Mi ni msanii wake.
Sure.
Yeah.
Ndo amezidisha kidogo, I love ipo kubwa sana ya msanii na bosi wake.
Yeah, anazidisha. Yeah.
Sawa. Wakati ambapo Diamond Platnumz anamtambulisha Zuchu kwenye game, alimtambulisha muda ambao yeye pia alikuwa na mahusiano yake mengine. Baadaye cha kushukuru Mungu hadi saa hii ukiachana mambo ya kina Tosi mashemeji, tunachojua si hadi saa hii ni kwamba Diamond na msanii wake Zuchu ni mtu na mke wake. Kitu kizuri kutoka Kings pia tumebahatika kuona kwamba kwa mara ya kwanza msanii wa kike ni wewe. Kama ambavyo ilikuwa Wasafi, msanii wa kike nje ya familia alikuwa ni Zuchu. Kwenu nyinyi au kwako wewe, kwa namna ambavyo unajiangalia wewe na bosi wako King Kiba, mnajiona na nyinyi mkiingia kwenye ndoa?
Hapana, hapana kwa kweli, kwa sababu mimi ni kama mdogo wake. Mdogo wake, mtoto wake. Gisa anavyoniweka, ananiweka kama mtu mdogo. Sijui hata sidhani kama anaweza kaanza mambo ya
Hata Zuchu alikuwa anaheshimika kwa sababu ni msanii wa Khadija Kopa, mtoto wa Khadija Kopa. Yakatokea kutokea punde si punde.
Mimi sina uhakika kwa sababu hata kama angekuwa na huo mpango angefanya mapema, si sasa hivi.
Sasa si mambo yanabadilika mbele Mutima wangu.
Sidhani, mi kwangu hapana. Yeah.
Kwa upande wako wewe, sasa hivi ushaingia kwenye game kama hivi, akaunti yako pale umeona sasa hivi likes za kutosha, comment shazi, vijana wanapenda muonekano wako.
Yeah. Yeah.
Nataka sasa hivi uambie washikaji zetu sasa hivi wanatutazama hapa sasa hivi, sifa zako pendwa ili uweze kuingia kwenye uhusiano na mtu. Unazingatia vitu gani? Unataka ma celebrity kwa maana ya masuperstar au unataka tu watu wa kawaida low key?
Kwangu mimi napenda mtu ambaye anapenda kuomba. Mtu ambaye anajiheshimu, ananiheshimu mimi pia. Mtu ambaye anaweza kunipenda jinsi nilivyo. Mpole. Yeah, ndio hivyo.
Ngoma yako inaitwa King'ang'anizi.
Yeah.
Ulivyo mzuri hivyo kweli unang'ang'ania watu wewe?
Nang'ang'ania sana, tena sana.
Wanakupa kinini ambacho unaking'ang'ania hivyo?
Si unajua sometimes mtu jinsi anavyokuwa. Mi imetokea ghafla, sijui moyo wangu, sijui unapenda sana, I don't know. Mpaka kila siku najiuliza kwa nini, kwa nini, lakini ndo nilivyo. Yeah, lakini si mbaya pia.
Ni nzuri. Upo single wewe au upo na mtu unayemng'ang'ania?
Yeah. Mi niko single.
Unakuwaje single?
Kwani lazima kuwa na mpenzi sasa hivi?
Yaani una shida gani au una tatizo gani ambalo linakufanya uwe single wewe dunia hii?
Yeah. Kwa sababu unajua sasa hivi naanza mambo ya kazi. Nikiingia kwenye mapenzi naanza kung'ang'ania mtu wangu kuliko ning'ang'anie kazi yangu. Bora tu nifanye kazi, mapenzi yatakuja baadaye.
Baada ya muda gani ndo utaingia kwenye mapenzi?
Muda kama miaka 5 maybe.
Baada ya miaka 5.
Yeah.
Hiyo miaka 5 yote wewe unakuwa hufanyi chochote yani?
Yeah, nitakuwa single hivyo hivyo.
Hakuna lolote unalolifanya miaka 5 Mutima.
Yeah.
Unatuchukuliaje kwa yaani miaka 5 vijana wote Dar es Salaam hii, Tanzania hii na Rwanda.
Yeah, miaka 5. Yeah, kweli mi mbona miaka 5 kwa sababu nimeingia kwenye mziki, mbona siku zingine niko fresh tu.
Yeah, nitaweza.
Si ndio? Navyojuaga mimi akishakuwa msanii amekuja mpya kama wewe hivi ambavyo umeingia, though ulishaanza kufanya muziki way back, lakini kwa sasa hivi kwenye industry ya Tanzania ni kama ndo unaanza upya. Navyojua mimi vijana waga wanadondoka sana DM. Msanii gani ambaye wewe ulikuwa unamjua kutoka Bongo ambaye sasa hivi ulivyotambulishwa tu DM yako yani anakuja sana kukusalimia?
Sijaona bado. Hamna msanii hapa najuana naye zaidi ya Ali. Yeah, sina.
Hakuna msanii hata mmoja unajuana naye?
Hapana, maybe wengine nawaona kwenye studio lakini sina mazoea nao.
Wewe ndo uliandika hii ngoma ya King'ang'a, mashairi yote ya Kiswahili, kila kitu umeandika mwenyewe.
Hapana.
Amekuandikia nani?
Mi nimejaribu tumesaidiana I think. Nimejaribu kuleta melody na maneno kidogo kidogo wanarekebisha.
Si ndio?
Sijui kama hajanipa ruhusa kwa kumtaja.
Kumtaja.
Yeah.
Ni vizuri. Inki, umemwona ambavyo amependeza hapa, Mutima wangu.
Yeah, nimemuona.
Umeona alivyo shine kwenye mambo ya stylish, nyinyi ndo mambo yenu, mambo ya fashion.
Yeah. Yeah.
Ukimwangalia hivi huyu sehemu gani hapa itakuwa rahisi sana kuingia akitaka kwenda?
Sehemu gani?
Itakuwa rahisi akitaka kwenda, yani kwamba sehemu ambazo hizo dress code zake alizopiga akitaka kwenda tu anapita, yani hata wamuulize umefuata nini.
Sehemu yoyote.
Sehemu gani? Kanisani anaenda hivi?
Hapana.
Sasa
Kila mavazi yana sehemu yake. Kwa hiyo club.
hii la wapi ukiliangalia?
Yeah.
Sehemu za club club nini?
Yeah.
Si ndio? Bana, kwa pale Rwanda, kwa namna ambavyo umeangalia mziki wao na umekuja Bongo, the way ambavyo umeangalia vijana miziki yao wanavyopush. Wasanii wa Bongo namna yao ya kufanya kazi kidogo imekuwa tofauti, wamevurugwa sana, wanapush yani kwa maana ya kuposti, kupambania ngoma zao, kuonana na watu, kulink na hawa content creators, inahitaji purukushani mingi sana. Wewe hapo unaenda kama queen fulani hivi ambapo pale Kings pale kuna vijana wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kukusaidia kufanya kazi yako. Kuna ile wewe sasa, wewe kama wewe umejipangaje mushkeli za wabongo zilivyo hizo?
Yeah, of course mi nimekaa sana hapa Dar. Si kwamba niko mwenyewe, najuana na watu fulani kwa sababu kwa muda huu ambaye nilikuwa bado sijatambulishwa, kuna watu ambaye nilikuwa naona muhimu wao. Nilikuwa nawafuata, tunapiga story, wanakuwa washikaji. Kwa sababu nilikuwa najua hao watu baadaye nitawahitaji. Sasa nina watu ambaye kidogo nikimulilia, mwambia namuomba atanisaidia.
Si ndio?
Yeah.
Ni wewe ndo unataka kwenda Kings au Alikiba ndo anataka uende Kings?
Wao ndo walitaka. Wao ndo walitaka, lakini si unajua hata kama wasingetaka kwangu ningetaka.
Walikuwa na wapi?
Actually ni vile tu Mungu akifanya akitaka kukubrace, kupa, wanasemaje kwa Kiswahili?
Kufanya?
Baraka. Akitaka kukupa baraka, huwezi ukajua inatoka wapi. Ni vile sijui walikuwa nani, walikuwa studio session. Walikuwa wanapiga nani nyimbo kwenye YouTube, then nyimbo yangu ikajiplay, wakaanza kusema, nani huyu, mbona kama anaimba vizuri ya.
Ilikuwa video au audio?
Ilikuwa video.
Ah, ndo maana. Ehe.
Yeah. Lakini
Ehe.
I see. Ilikuwa ni nyimbo ya zamani of course. Yeah, sawa wakaiona, walivyoiona wakaona ni mtu ambaye ana uwezo, mtu ambaye anaweza kufanya kazi nao, wakanitafuta.
Ambaye alikutafuta nani sasa? Ni Ali mwenyewe?
Alianza Aidan, manager wake wa zamani. Of course ngajua ni mtu ambaye anadanganya, ngampotezea tu. Lakini baadaye ngakuta Ali akanipigia video call.
Ndio. Namba yako alitoa wapi?
Yeah, can you imagine?
Au kupiga Insta?
Of course walitafuta kwa sababu si wana watu wao Rwanda. Akapata namba yangu ya WhatsApp, akanipigia video call kwa kunifanya niwe na hakika.
Kwa sure eh.
Sasa tukapanga kila kitu mpaka sawa.
Si ndio?
Yeah.
Sasa katika vitu ambavyo vinasumbuaga sana kwenye mambo ya hizi record label za Bongo, mara nyingi ikifikaga hatua ya watu kutoka, pale ambapo ndo mziki huwa unaanza. Lebo nyingi zimekuwa sasa hivi tukisikia pale inabidi alipe bilioni, Au kama vipi kazi zake zote zinakuwa chini ya lebo husika ambao alikuwepo. Kwako wewe na Ali mmesaini mkataba wa miaka mingapi, na ukitaka kutoka pale unamlipa bilioni ngapi?
Kwa sasa hivi sina news, sijui chochote kinavyoendelea kwa sasa hivi. Actually si sasa hivi kwa kutangaza, kwa sababu nadhani bado muda haujafika.
Hamna mkataba
Mkataba upo
wa miaka mingapi?
miaka 5.
5.
Yeah.
Ambapo ukitaka kuvunja unalipa bilioni ngapi?
Bado sidhani kama atavunja. Kwa nini nivunje kwani?
Asi kuna kile sasa jamani, wanasheria sio kwamba watu wajinga. Lazima ndio maana waliweka kwamba ukitaka.
Mi sitataka, sidhani kwa sababu sina huo mpango.
Mambo ni mengi, tamaa mbele mauti nyuma.
Maybe wao wakikataa kufanya kazi nao. Mi tayari nishaamua.
Kwamba we Kings umefika na una kwa kwenda.
Sina pa kwenda kwa sababu tayari Mungu amenipangia sasa. Taanza kubishana na Mungu sasa.
Kwa kweli.
Yeah.
Bana, washikaji zangu kwenye YouTube pale East Africa TV sasa hivi, comment zenu niko naziona. Msione nimekaa hapa kwamba si zoom na zoom wa wazee. So comment zenu naziona hapo, niambie mshikaji wangu sasa hivi uko wapi? Kipaji hiki hapa tunakileta Tanzania sasa hivi washikaji zangu. Inabidi tu update playlist zetu, tusikilize sana miziki mizuri. Huyu hapa anarepresent kipande cha Kings Music pale, Kings Music Africa. Si ndio?
Yeah.
Rwanda kitu gani ambacho wanakipenda kuhusu Tanzania na kipi ambacho hawakipendi? Yaani mkikaa kule oga mnatudisi sana.
Niseme kwangu au in general Rwanda nzima?
Rwanda mkikaa kwenye stories zenu huko.
Of course, Tanzania ni watu wanajua, ni watu wa mjini. Wanajua kuna gisi mnavyojiweka, like ni watu ambaye wakishua.
Wakishua.
Sasa Rwanda ni wapole. Kuna gisi wanavyojiweka, like ni watu wapole, unaona. Hata mi siku ya kwanza nilipofika hapa da, nilikuwa naona kabisa sielewi. Of course kuna vitu nilikuwa naona ni vipya kwangu, lakini ngabi vibe kwa sababu naona kabisa hapa hii sawa. Kuna vingine nilikuwa naona hapa siwezi, nakausha.
Si ndio? Si ndio?
Yeah, vitu vizuri vipo vingi. Yeah.
Kwa hiyo umefikia wapi sasa? Unakaa wapi sasa wewe? Hapa Dar es Salaam. Jiji zito ile. Ili nipange tu nije unipikie pikie nini?
Mi kwa sasa hivi nakaa Kinondoni.
Aha. Kino kwa mapokezi. Hawajambo. Chakula gani ambacho mimi nikifika maskani kwako sasa hivi nikija kukutembelea, yaani una uwezo wa kukipika kwa haraka?
Kwa haraka
Ne, chakula cha kupika kwa haraka, kitu chakula gani?
ugali na samaki ambaye nimechanganya na kalanga.
Ah.
Yeah.
Wewe dau umekuwa muda mrefu hapa eh?
Ndio.
Eh, ndo bana mkongwe, legendi. Sasa kuna wanangu wananiambia wanataka ukampe tano yule pale anatoa mauki yule. Kampe tu tano afu rudi zako hapa.
Nani huo?
Yule pale alovaa kitambulisho yule, nenda kampe tano afu rudi.
Oh, okay.
Eh. Mpe tu tano basi, basi tu. Mpe zako tano afu rudi zako.
Okay.
Una baya. Huyo huyo, hata huyo huyo sawa tu. Ehe. Ndio. Ndio, ndio. I say. Haya bwana, Kings wamepata watu. Kings wamepata watu jamani, na watu tuko nao na tunatamba nao. Chochote ambacho ungependa kuambia mashabiki zako wapya sasa hivi, kwa sababu wewe ndio unatengeneza mashabiki sasa hivi.
Yeah.
Wamekupokea vizuri sana, nimeona venye ambavyo comment zao zinamiminika pale. Unawaahidi kitu gani?
Mi cha kwanza naomba msaada. Ndio mi si Mtanzania lakini mi mwimbaji. Msikatae kunipokea kwa sababu sijatokea Tanzania. Kwa sababu muziki mzuri hautakiwi kuwa unatoka sehemu fulani. Naomba support yenu sehemu ambayo nitazingua, kwa sababu hata sidhani kama nimekuja kuzingua. Nimekuja kuwapa vitu vizuri, kuwapa story ambayo zitawajenga, kuwaambia vizuri. Unajua music is a life. Ya, nitajaribu kufanya namna yoyote niendane na nyie, niingilie nani kacha yenu. Ya, tutaelewana.
Si ndio?
Ya.
Eh bana, mimi nakuelewa sana. Kwa dakika mbili mimi nataka Watanzania wakufahamu.
Uambie jina lako, umetokea Rwanda sehemu gani, familia yako mpo wangapi? Yaani kimfupi ni kwamba mtu akikutana akisikia Mutima Wangu ajue yani yule ni huyu ni hivi na hivi. Yaani nataka watu wakujue sasa hivi pale.
Ah, okay.
Ehe, kwa ufupi sana. Kamera yako hii hapa hii ndo wanakuona vizuri wanetu kwenye kioo chao.
Ah, okay. Mutima ni mtoto wa kwanza kwao. Tuna watoto wanne, wadada watatu na wa kiume mmoja na mama na baba. Naishi Rwanda Gisenyi, sehemu inaitwa Gisenyi. Nikumbushe?
Ehe.
Kuna vingine?
Vingine, ehe, muziki umeuanza wapi mama?
Okay, naitwa kwenye social media naitwa Mutima Wangu. Na mbona nasahau sana.
Kwanza kwa nini unaitwa Mutima Wangu yani? Mutima wangu ni ile moyo.
Yeah, ni Mutima wangu ni moyo wangu.
Moyo wako.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni watu wakufahamu kama Mutima au Mutima Wangu?
Actually ni kwenye social media natumia Mutima Wangu, lakini kwa jina naitwa Mutima.
Mutima.
Yeah, ukiongeza yeah, ni jina langu.
Ni jina lako kabisa hilo? Kabisa ambalo ndio ulipewa na wazazi wako ulivyozaliwa.
Ndio.
Mutima Wangu.
Yeah.
Mwenyewe Mtima Wangu ujue.
Maybe
Kweli?
tumepatana.
Tuna kitu, simuona?
Tumepatana maybe.
Tumepiga black on black.
Yeah, but
We good on this. Sikia, nitambulishie video yako sasa hivi, waambie Watanzania hapa waitazama sasa hivi kwa mara ya kwanza kupitia East Africa TV.
Nyimbo inaitwa King'ang'anizi. Inahusisha kwa watu ambaye wanang'ang'ania watu wao. Ukiwa unampenda mtu mng'ang'anie, kwa sababu nadhani hata kung'ang'ania mtu si vibaya.
Sio dhambi.
As long as unamutakia vitu vizuri, unampenda. Kwani sijui kwa nini watu hawapendi. Mtu akikupenda like ni baraka.
Kwa kweli ni upako.
Yeah. Yeah. Mi ukiwa king'ang'anizi si vibaya.
Si ndio?
Kwa sababu mi ndo king'ang'anizi kabisa. Ving'ang'anizi wenzangu kabisa, tuendelee. Tuendelee kung'ang'ania watu ambaye tunawapenda kwa sababu si vibaya.
Si ndio? Eh bana, ladies and gentlemen, brothers and sisters, king'ang'anizi hii hapa ya kwake Mutima Wangu, hii hapa unaitazama kwa mara ya kwanza kupitia Flood and Live, mahakama kuu ya burudani. Then tunaenda break kwa ajili ya nyota tano za Dickson Msami. Saa hii kwenye kioo chako mshikaji wangu, chupa jipya kabisa kutoka ufalmeni hili hapa. Enjoy nalo, then tukirudi sasa, mambo ni moto, mambo ni fire. Naitwa Rich Msafi, Rich ni wengi, Msafi ni moko, maji yameloa, ving'ang'a kula chuma hicho.